Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafikiri tunajifunza sote. Sote tunajifunza. Kwa hiyo nakueleza kitu na wewe unanifundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri siku ya leo Mungu amenijalia kuleta neno, somo ambalo linasema kwamba jaribu linapokuja halikutafuti wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu linapokuja halikutafuti wewe, bali linatafuta imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu linapokuja halikutafuti wewe kama wewe, bali linatafuta imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hivi kwa sababu gani? Watu ambao hawajamjua Kristo mara nyingi huwezi ukasikia vitu kama hivyo. Lakini wakati unapokuwa umeingia kumtafuta Kristo Yesu, lazima kuna vitu vinaanza kuinuka katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba jaribu linapokuja halikutafuti wewe, bali linatafuta imani uliyokuwa nayo. Kwa sababu gani? Umeamini. Umekwisha kumwamini Kristo ndio Mwokozi wa maisha yako. Umekwisha kumwamini Kristo kwamba atakuwezesha kile hitaji ulilo nalo. Kwa hiyo ni imani iliyoko ndani yako. Kwa hiyo shetani anaanza kuitafuta imani yako. Ndio jaribu linapoanzia, halikutafuti wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapopitia katika hali ngumu kwenye maisha yako, iwe katika kazi, biashara, uchumi, kila namna yoyote ile, maana ukiwa katika ile hali, lazima sisi tuliokoka watu tunamtegemea Kristo kwamba atatuinua pale tunapotafuta mahitaji yetu, na ndio tunayemtegemea kwamba ninapokuwa na biashara yangu lazima nitamwomba Mungu aweze kunifanikisha biashara yangu ifanye nini, iweze kusonga mbele au iweze kunyanyuka. Kwa hiyo tumaini ili na mawazo yako yamekaa katika imani ya nani? Ya Kristo, kwamba atakunyanyua pale ulipo akufikishe mahali pa juu zaidi. Kwa hiyo hapa sasa shetani sasa anaanza kunyanyua makucha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapoamua kuchukua hatua kwamba nataka nisonge mbele, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani huwa hahangaiki na umaskini wako au umaskini wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hahangaiki kabisa, wala hashughuliki kabisa kwamba nimekaa tu sihangaiki kufanya kitu chochote. Hashughuliki na mimi. Ila pale tu unapoamua kuchukua hatua kwamba uweze kunyanyua miguu yako usonge kuelekea katika ile hitaji ulilo nalo wewe, tatizo ulilo nalo wewe, kwamba Yesu Kristo aweze kuwezesha kile unachokitafuta, na ndipo sasa shetani naye anasimama. Ndipo anasimama sasa wakati ule. Wakati ulipokuwa umekaa tu hauna habari, hana shida na wewe. Hana mpango kabisa na wewe. Kwa sababu gani? Anachotafuta ni imani katika maisha yako. Hangaiki. Kwa hiyo pale kunapoanza tu, unapoanza ngazi ya kuinuliwa sasa, shetani ameanza kukuangalia sasa, kwa sababu umeanza kutafuta kile unachokitaka. Kwa hiyo sasa lazima, kwa sababu unamwomba Mungu kwa imani, nataka kitu kwa imani, unatarajia kukipata kile kitu. Kwa hiyo Mungu anaanza kukuwezesha polepole. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kukuinua polepole. Kwa hiyo sasa wakati huo unapoanza sasa hatua ya kwanza kukielekea kile ambacho sasa Mungu anataka akuwezeshe, jaribu linaanza hapo hapo. Nafikiri wapo waliopitia katika hali hiyo, wametaka kufanya kitu lakini wanajikuta ile hali inakuwa ngumu katika maisha yao. Kunainuka vikwazo vya kila namna. Yawezekana ikainuka hata katika unapoishi, jirani yako tu akanyanyuka kuwa adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika biashara unayoifanya, pengine una duka, lakini yule jirani yako wa pembeni akawa ni adui yako. Wakati kabiashara kako kadogo kadogo tu, hana shida na wewe.
Saa nyingine unauza hata karanga, wakati ana karanga zinazidi kuwa nyingi, hana shida na wewe. Alikuwa ziko chache, alikuwa hana shida na wewe. Lakini anapokuwa anaona ule mtaji unazidi kukua, ndio shida inaanza pale. Maana yake shetani ananyanyuka sasa. Jaribu linaanzia pale pale kukusumbua wewe, kukutesa katika maisha yako. Kwa hiyo sasa unabaki katika kuhangaika na kuteseka teseka. Unaanza kujiuliza, mbona mara ya kwanza wakati ninafanya biashara hii sikupata kile? Sikuwa na haya majaribu, sikuwa na hii shida, sikuwa na hili tatizo. Kwa hiyo unabaki unashangaa, kwa nini nimeweza kufika hatua hii na naanza kuibuka mambo kama haya? Kwa hiyo kama wewe haujajua na kusimama katika Kristo, utatafuta njia nyingine mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta njia nyingine mbadala. Usifikiri kwamba eti tunasema kwamba ukilikiri jina la nani? La Yesu Kristo ukafanyika kuwa nani? Umeokolewa nini? Umeokoka, si ndio hivyo? Kwamba hakuna kitu kitakachokuzuru, si ndio maana yake? Kwa sababu nimeokolewa kwa Yesu Kristo, nimempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa sasa of course nikae tu kwa sababu nimempokea Kristo. Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu. Sasa nianze kuhangaika na kitu gani wakati Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yangu? Si nimeokolewa? Si ndio maana yake tunasema hivyo? Nimeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa tu. Hapana. Yesu mwenyewe wakati anakuja alitafuta nafasi ya kwenda kumwomba Mungu. Wakati anakuja kutuokoa sisi, yeye ni mwenye utukufu, lakini alijitenga. Alijua kuna jaribu, hatua anayoiendea ni kwa ajili ya kuwafanya wanadamu wakakae katika pendo la nani? La Mungu. Lakini sasa pasipo kukaa kwenye maombi ingeleta shida. Kwa sababu hata wakati ule mwishoni kabisa alisema kikombe kimuepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona ni shida, aliona ni ugumu uliopo mbele yake. Aliona ni jaribu kubwa lililolipata katikati ya maisha yake. Kwa hiyo akatamani hata aachane na ile habari. Lakini kwa sababu ya kutiwa nguvu katika maombi, alisimama. Akaona lazima nifike katika ile hatua niliyokuwa ninaiendea. Kwa hiyo yale mazingira yako ya biashara yako, ya kazi yako, hata kama katika huduma yako ya kanisani, iwe ni mtumishi, uwe unahubiri, uwe unafanya kitu chochote kile, lazima shetani anaanza kunyanyua makucha yake. Tumesema iwe katika kazi, hata katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Linakuja jaribu. Yawezekana ndoa yako ilikuwa ni nzuri sana wakati mnaanza mahusiano yenu mpaka mnaingia katika ndoa safi kabisa. Watu wakiwatazama wanaona mnaishi vizuri, hakuna shida yoyote, hakuna tatizo lolote. Lakini nikwambie ndugu, pale pale katika ndoa anaweza akaingia adui. Pengine anatokea mtu anaanza kumtongoza mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni jaribu linaanza. Kikuta wengine tuna wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nijisemee nina wivu sana. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yetu tulio nayo, shetani haji kama shetani kwenye jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Haji kwamba anakuja shetani kama alivyo shetani. Hapana, haiwezekani. Shetani anakuja kumtumia mwanadamu. Huyo ndiye anaamua kuwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu alimwambia rudi nyuma shetani. Akamwambia nani? Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Petro ni shetani? Alijua roho ya shetani imeingia ndani ya nani? Sasa hivi hebu mwambie mtu kwamba shetani rudi nyuma. Hey ya. Ugomvi wake anaweza akatangaza, sasa hivi mchungaji ananiambia mimi shetani. Askofu ameniambia mimi shetani. Sinakuwa ni hatari jamani, eh? Ukitamka tu hivyo. Hata ukinitamkia mimi nasema sasa hivi nimekuwa shetani. Lakini kumbe kile kilichomo ndani yangu ndio shetani, sio mimi. Kile kilichoingia ndani ya moyo wangu ndio kinachosababisha kuwa mimi niitwe nani? Shetani. Lakini mimi sio shetani. Tunaziona picha anachorwa shetani ana mapembe, sijui ameshika mikuki. Hapana, Biblia inatuambia shetani alikuwa ni mzuri sana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena inatuambia kwamba kila anapokanyaga unawaka moto, unawaka mziki, anacheza mziki. Sasa atakuwaje na mapembe? Alikuwa yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukawaza kwamba anavochorwa ndio shetani yuko hivyo. Hapana. Ni roho ile iliyopo inazunguka katika dunia hii ili kuweza kuwaangusha watakatifu.
Sio shetani atakuja kama li shetani lina mapembe, tutasema shetani si amekuja sasa, kwamba hilo ndio shetani limekuja na mapembe yake linataka kunitisha. No, atakuja mtu mzuri, atakuja mtu mwelevu, mtanashati, anakuja kukufanyia chochote kile ambacho shetani kamtuma. Safi. Unakuwa unaona mbona safi, mbona yuko vizuri tu huyu, ni mtu safi. Unajua hapa hamna shetani. Kumbe shetani yupo ndani ya maisha yake, yupo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo lile jaribu linaanzia pale pale. Kwa hiyo kwenye ndoa yako anaweza akakuta mwanamke kasimama na mwanaume mwingine tu. Lakini pale pale sasa unaanza kuwaza, shetani naye anajaa ndani ya moyo wako kabla hata hujachunguza kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzia pale. Hujachunguza na kutafakari kwamba je, yule mtu aliyesimama naye ni mtu wa namna gani? Hata kama ni wewe mama, unaweza ukamkuta baba akasimama na mwanamke, lakini bado hujachunguza. Unaanza kutafakari kwamba yule mwanamke aliyesimama naye ni mwanamke wa namna gani? Hujaanza kujua kile. Lakini kitu kinachojaa ndani ya maisha yako, yule ni mzinzi, malaya. Ameanza umalaya. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza nini? Umalaya. Hapo ndipo sasa jaribu linaanzia hapo hapo. Shetani kashaingia ndani ya mioyo yenu, moyo wako, ndipo sasa jaribu linaanzia pale. Kwa sababu ndoa yenu ilikuwa ni nzuri tangu mwanzo. Kwa sasa ili kuweza kuiharibu anaanza kutumia watu, au pengine jirani wanaanza kutumia kutengeneza chokochoko. Unajua mke wako siku hizi anatembea na fulani, unajua mume wako sasa hivi anatembea na fulani. Kwa sasa inaanza kutengenezeka uadui, inaanza kutengenezeka hisia ya kutaka kusambaratisha ile ndoa yako. Kwa hiyo hata katika kazi ni hivyo hivyo, pale anapotaka kukuinua Kristo, pale anapotaka kuonekane kwamba unatembea kuelekea hatua fulani, linainuka jaribu. Lakini ukiacha tu, nikwambia kitu sasa, ukiacha kuiendea ile njia uliyokuwa unaiendea, jaribu na lenyewe linafanya nini? Linakoma. Hujawahi kuona hiyo? Yaani unapotaka, kwa sababu unasimama unataka kufanya kitu. Kwa hiyo unapotaka kufanya kila kitu unakiona ni kigumu sana. Kila unapojaribu haiwezekani. Kila unapojaribu haiwezekani. Kila unapofanya hivi haiwezekani. Kwa hiyo inatokea hata watu wengine wanakuchukia. Inatokea hata watu wengine wanakuona wewe haufai. Lakini ukisema hebu niachane na hii, unaanza kuona na wapendwa wanaanza kukufuata. Ujambo ndugu. Si nini? Unaanza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu umeachana na kile kitu ambacho ulichokuwa unataka kukiendea. Ulikuwa imani yako imejengeka kwamba nataka kupata kitu fulani kupitia Kristo Yesu. Lakini sasa kwa sababu shetani amekugusa pale pale kwenye imani yako, kwa hiyo unaamua kuacha, ndipo sasa na yeye shetani anasema, safi nimekuweza. Ngoja nikuache tena. Hataki kuona, shetani hataki kuona ukifanikiwa kupitia Kristo. Anataka kuona ukifanikiwa kupitia yeye, kwa sababu anajua kwamba ukipitia Kristo Yesu, Yesu hana masharti katika mafanikio yako. Yesu akikupa kitu hakina masharti. Kwa hiyo shetani hataki vitu kama hivyo. Lakini shetani akikupa kitu lazima kuna masharti, ndugu yangu. Lazima uyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipata kitu kutoka kwa shetani, yaani ni lazima utumikie. Utatumikia tu. Kwa sababu ndo kazi yake yeye. Lakini kwa Mungu hakunaga kwamba kalete damu ya mtu. Kwa Mungu hakunaga kwamba kalete kidole cha nani. Kwa Mungu ni kuinuliwa taratibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni kuinuliwa polepole tu. Unapomwomba Mungu kwa bidii, Mungu anakuinua polepole tu. Usiwe na haraka katika kuinuliwa kwako. Lakini sasa wakati unapoanza hatua ya kutaka kuinuliwa, usikate tamaa. Hata kama kuna jaribu linakusukuma kiasi gani, wewe cha msingi ni kukaza. Basi. Ndio maisha yetu ya Ukristo. Hatuna maisha rahisi rahisi tu. Maana unapopata wewe kitu cha msingi tu Mungu anakuambia fungu la 10 labda kama wanavyotueleza watumishi wa Mungu. Sasa fungu la 10 nalo lina uwezo, lina ugumu gani? Si umekipata kile ulichokipata ndio ukitoe. Kile ulichokipata ndio ukitoe. Lakini kwa shetani wewe umempata mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake unaweza ukapata utajiri ukaambiwa kwamba ukalale na mama yako. Sasa ile si ni hatari sana. Kauwe mtoto wako, kamfanye si ndondocha nani? Kwa sababu shetani anatengeneza vitu vya namna hiyo. Ili awe, yani yeye anataka tu uendelee kuwa chini yake. Hataki kukuona ukiendelea kupanda juu zaidi. Lakini Kristo hapendi vitu kama vile pale. Kristo anataka mwanadamu anayemjua aweze kunyanyuka na kusonga mbele na kusaidia wengine. Ndio kazi ya Kristo. Sio kukuweka katika utumwa tena.
Kwa majaribu yanakuja kwa njia hiyo. Wakati Simoni, Yesu akiwa na Simoni Petro alimwambia kwamba shetani anataka kuwapepeta kama nini? Ngano. Maana yake kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapopepeta ngano si upepo unapeperusha yale manani yanaenda, si ndio maana yake? Maana yake anawapeka awapepete kirahisi rahisi. Yaani anawajaribu kirahisi rahisi tu. Shetani huwa anakuja katika maisha yetu kirahisi rahisi tu. Yaani anakupepeta anavyotaka, anakugeuza anavyotaka, kwa sababu wewe mwenyewe umependa kufanya nini? Kugeuzwa katika kugeuzwa geuzwa kule. Kwa hiyo ndio maana anasema anapepeta kama nini? Anataka kuwapepeta kama ngano. Lakini pale anaendelea kusemaje? Lakini nitakuombea ili imani yako isifanye nini? Isipungue. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kitu kinachotakiwa kuilinda imani ya Paulo Petro ni nini? Ni maombi, ili isipungue tu. Imani yake isipungue. Kitu kinachotakiwa ilindwe ni kulindwa kwa maombi. Kama Yesu mwenyewe aliona kwamba maombi yanafaa kuilinda imani ya Petro, je, wewe utakaa kirahisi rahisi tu hivi? Kwamba ukae tu, jaribu linapokuja unavuka tu, kila kinapokuja unaona nitavuka tu? Hapana. Yesu mwenyewe aliona lazima imani zetu zilindwe kwa nini? Kwa maombi, kwa sababu shetani huwa anapita kutujaribu kila wakati. Kwa hiyo jitahidi ndugu, hata katika shughuli zako unazozifanya hivyo, usikate tamaa kwa sababu unaona jaribu limeanza. Usivunjike moyo kwa sababu unaona tatizo limeanza. Ndio, lazima upitie huko. Utapitia tu. Hakuna kitu chochote cha rahisi kwa Mungu. Ila unapokipata sasa ndio kinakuwa kepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kukipata ugalamike sana kwanza. Lazima ukae kwenye maombi, kwa sababu maana yake ya kugalamika ni pale sasa shetani naye anaanza kuchukua hatua yake ya kukuzuia ili usifanye nini? Usifanikiwe. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana. Kwa hiyo jitahidi utese mwili wako katika kuitafuta ile ambayo unaitarajia katika maisha yako. Hebu turudi tuangalie kwanza. Hebu tusome tu kwanza hapa Yakobo. Yakobo 1, 2, 3. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo 1, 2, 3.
Nisome kama ilivyoandikwa.
Amen.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen. Unasikia anavyosema Petro? Mnanilia hapo Yakobo. Hebu rudia tena. Labda tusikie kwa pamoja sote.
Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 2. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen. Unaona kinachosemwa hapo? Kwa hiyo lazima upitie kwenye nini? Kwenye majaribu katika hatua yako unayotaka kunyanyuka. Lakini jaribu linapokuja sasa, wewe furahia tu. Usikate tamaa. Kwa sababu upo wakati ambao Mungu atakuinua ili kila mmoja ashangae sasa. Shetani abaki kuaibika wakati huo, kwa sababu ni lazima upitie humo shetani aibishwe kupitia jaribu lako. Pale unapochipuka na kutoka ndipo shetani anaaibishwa. Sasa usipochipuka pale shetani ataaibishwaje sasa? Kwa sababu neno la Mungu linasema lazima tumwaibishe shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ndiye mwokozi wa maisha yetu na ndiye msaada katika maisha yetu. Lazima tukimwomba yeye tunafanikiwa. Kwa hiyo sasa ni lazima ufurahie lile jaribu, usilichukie. Lifurahie lile jaribu, lakini ukikaa katika mkono wa Bwana. Omba mkono wa Bwana ukufunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kitu kimoja. Naomba usisinzie wakati nahubiri. Samahani sana. Yaani mimi naweza nikakutoa nje nikakwambia nenda kakae nje ukapiga upepo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo waga sipendi kabisa. Yaani sipendi jamani, mnisamehe. Sawa eh? Naomba mnisamehe sana. Sipendi mtu analala. Kwa sababu kuna kitu unaweza ukapokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika maisha haya ya wokovu tulio nayo kuna vitu vingi katika tunayotembea, lakini unaweza ukapata kitu kimoja tu kikakusaidia katika maisha yako na ukavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapopitiwa, unaweza ukapita kabisa afu matokeo yako karudi huna kitu. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kilitaka kutoa sehemu fulani. Kwa hiyo mkatae shetani. Unapolala ni jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jaribu lako pia, kwa sababu inawezekana kuna kitu ulitaka ukitoe pale. Kwa hiyo shetani anakufanya ulale. Linakuja linapita katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ufurahie pale unapopitia. Lazima ufurahie pale unapoumia. Lazima ufurahie pale unapoona kwamba ni changamoto, kwa sababu ndio wakati wenyewe wa Bwana kukuinua, kwamba lazima uyapitie haya, watu wafurahi, wajue kwamba ehe, sasa huyu lazima anaenda kuanguka. Lakini wakati huo sasa haiwezekaniki, kwa sababu wewe tumaini na akili zako zote, imani yako imejengeka kwa nani? Kwa Kristo. Ndio kipimo chako cha imani. Mimi naenda Mungu wangu. Ngoja niache huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome sasa, tukaangalie Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaone watumishi wa Mungu nao pia ambao walipita katika hatua mbalimbali za majaribu pale Mungu alipokuwa anataka kuwainua, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza katikati ya maisha yao. Lakini walisimama namna gani? Walisimama katika kupigania tu ile imani waliokuwa nayo katika maisha yao, wakitambua kwamba Mungu anaweza akafanya chochote ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Tunataka kwenda kumwangalia Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Bado wako wengi sana, kuna akina Daudi, kuna akina Meshaki na Abednego na akina wengi sana. Lakini hapa tunataka tumwangalie nani? Danieli. Danieli alipoanza tu kuinuliwa, kwa sababu Danieli walibebwa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitekwa, wakabebwa, wakapelekwa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu, wakawa watumwa. Kwa hiyo katika ule utumwa waliokuwa nao hawakupitia maisha mazuri rahisi rahisi. Walipitia maisha yenye changamoto katika maisha yao. Kwa hiyo yalikuwa ni magumu sana. Wametoka katika ile nchi waliokuwa wameahidiwa na Mungu, lakini sasa kwa sababu walifanya makosa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa sababu yao wao wenyewe walimkosea Mungu, wakaenda tofauti na Mungu anavyotaka, ikabidi iwe hivyo. Lakini sasa kule walipokuwa, kwa sababu hata sisi katika maisha yetu tulionayo, pengine tunaweza tukakumbwa katika ile hatua hiyo hiyo. Ukaingia katika hali ya kutaka kupata mateso na shida, lakini ukiwa bado uko katika Kristo, bado unamwomba Mungu, lakini unachukuliwa na wengine. Kwa sasa Danieli alipokuwa imefikia hatua sasa ya kwamba naye anataka kuinuliwa, anataka kupata hatua fulani kutoka hatua fulani aende hatua nyingine, kuna vitu viliinuka katikati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Danieli 6, tuanzie ule mstari wa kwanza ule.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ni kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao.
Amen. Subiri kwanza, tunaenda taratibu hapo, tunaenda mpaka 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Dario ni mfalme aliyetawala pale sasa wakati huo. Unaona? Kwa hiyo ikampendeza kwa sababu yule mfalme wa mara ya kwanza alikuwa nani? Mtoto wa Belshaza nafikiri ya. Si ndio hivyo? Alitawala pale, yeye akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na mambo yake aliyoyakosea yeye mwenyewe, akauawa. Kwa hiyo akaja akatawala Dario. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ikampendeza na yeye aanze kuchagua watu wake. Ni kama Rais Samia tunavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Rais Samia anapoingia madarakani au rais yeyote anapoingia madarakani lazima atafute watu wa kuendelea kuambatana na yeye. Hawezi akaendelea na wale wengine. Kumbe hili jambo lilikuwepo tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kila anayetawala lazima atafute watu wake wa kuambatana na yeye. Unaona? Kwa hiyo na yeye akatamani kuweka watu wake ambao atatembea nao katika kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaonekana hata nani? Danieli atawekwa katika hali ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfalme akaona kwamba kumbe hata Danieli anafaa. Lakini sasa Danieli sio Mwajemi, kabila jingine kabisa, lakini anataka kuinuliwa katika kabila jingine. Shangaa hiyo.
Baraka zake zinataka kutokea katika taifa jingine, katika kabila jingine, ukoo mwingine. Wakati yeye ukoo wake ni mwingine, ila sasa anataka kuinuliwa katika ukoo mwingine. Pale zinaanza baraka zake, japo kapitia hali ngumu na nini na nini na taabu na kila kitu, zinaanzia pale pale, kwa sababu ya kuonekana kwamba amesimama kwa imani katika kumtafuta nani? Mungu. Hata teleki na chochote. Danieli alikuwa na mateso tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni taabu tu. Kwa hiyo hata mfalme sio kwamba alisimama tu, alikuwepo hata kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa akiona yale matatizo na taabu anazopitia Danieli. Kwa hiyo aliona uvumilivu wa Danieli ni wa namna gani, na ndio maana alipotawala akatamani kumweka hata nani? Danieli, ili awe kiongozi katika ufalme wake. Endelea kusoma.
Nitaendelea kusoma. Ni ule mstari wa pili C. Anasema hivi, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaadhimu kumweka juu ya ufalme wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya roho yake imekaa kikamilifu kwa nani? Kwa Mungu. Ni mwaminifu. Yaani hana tatizo lolote. Ndio maana natangulia kusema kwamba alimuona katikati anapokuwa anaishi Dario, kwamba alikuwa anamuona kiasi gani Daniel anavyoenenda katika maisha yake. Kwa hiyo aliona roho iko nzuri katikati ya maisha yake. Maana yake Mungu anamtumia. Kwa hiyo akatamani sana amweke huyu mtu katika ufalme wake. Kuna kitu atakipata kwenye ufalme wako. Twende haraka haraka, naona muda umeisha, tusoma mpaka 8 kabisa.
Mstari wa 4 niendelee. Anasema hivi, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata habari, kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi
Tosha hapo hapo tu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri umesikia mwishoni anasemaje? Jinsi ya kumshtaki Daniel inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunapojitahidi hapo tukiangalia kwamba tumfanyieje sasa huyu? Tutumie njia gani ili tuweze kumshtaki huyu jamaa? Inashindikana. Kwa sababu mfalme alikuwa anamuona Daniel ni mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu safi. Anafanya vitu kwa imani, anafanya vitu kwa uaminifu. Kwa hiyo ikashindikana. Kwa sasa ndo wakati anakuambia kwamba wakati anawekwa Daniel kuwa mkubwa. Biblia ndio inaposema hivyo. Alitamani Daniel Dario alimweka awe mtu mkubwa katika ufalme wake. Kwa hiyo maana yake alitoka katika hatua ya umaskini ya kuteswa, akaamua kuinuliwa awe nani? Mtu wa juu zaidi. Labda hapa tuseme nani? Waziri mkuu? Waziri mkuu au makamu wa rais? Waziri mkuu ndio mkubwa eh? Eti eh? Katika nchi yote, si ndio hivyo? Katika viongozi wote ni waziri mkuu, si ndio hivyo? Yeah. Kwa sasa maana yake Dario akatamani Daniel ale waziri mkuu, wale wengine wote ambao kabila tofauti na Daniel wakawa chini ya Daniel. Kwa hiyo jaribu likaanzia hapo hapo. Kuna watu wengine hawapendi kuona kwamba unataka kuinuliwa kama vile unakaa katika nchi. Nikwambia kitu, hii ni kama nchi ya utumwa. Kuna siku moja nimsikia baba anasema hakuna mtu aliyezaliwa hapa, labda ni wachache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachache tu, wengine wote tumetoka mikoani kwetu. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa umekuja katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri kwamba umekuja katika nchi ya kwako. Umetoka kwako, umekimbia, umekuja mahali hapa, umekuja katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo sasa watu walio katika nchi hii hawapendi kukuona ukifanikiwa ng'o. Yaani hilo ndio tamani, ujue nakwambia. Yaani hayupo. Wewe unyanyuke kirahisi rahisi tu tumejenga nyumba ya kifahari. Wewe. Yeye kakaa tu. Kwambia kitu mimi waga siwafichi. Wao wanasubiriaga wazazi wao wafe warisi wauze nyumba wapate pesa. Mimi nikwambie sasa kama haujui. Mimi nimechunguza hiyo hali kwamba wao hawana habari ya kutafuta. Hawana habari ya kuhangaika. Wao wanasubiria tu kwamba baba alikuwa amejenga kanyumba kale pale. Ngoja afe. Akifa tunagawana. Yaani wao akili zao ni hizo tu. Wapate pesa waende kufanyia mambo yao, lakini akili ya kutafuta hawana. Kwa hiyo ndio wewe unapotafuta kwa bidii wanaona chuki ndani ya maisha yako, wanaona kero katika maisha yako. Wanapoona unanyanyuka unasimama, wanasema wewe lazima tukuangushe, huwezi ukatuacha namna hii.
Sisi umetukuta hapa, alafu leo hii utuache. Kwa hiyo hata kwa Daniel ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba iwezekane wewe vipi taifa ambalo ni la utumwa uje ututawale sisi, wewe mkubwa wewe. Haiwezekani. Lazima tukuangushe. Lakini wakatafuta sababu kwamba tufanyeje, ikashindikana. Tuangalie wapi, ikashindikana. Biblia inasema wakaamua watafute katika mambo ya kumjua Mungu wake. Nimekwambia somo linasemaje? Nimeshasahau. Jaribu linapokuja alifanya nini? Hey. Linatafuta imani ulionayo katikati ya maisha yako. Ndio maana hapa Daniel akatafutwa katika kumjua nani? Wake. Humo ndio kuna imani yake. Humo ndio anapojua kwamba Mungu anafanya kitu katika maisha yake. Kwa hiyo shetani anaamua kupitia mle mle kwamba huku tumejaribu hamna, tukisema kwamba labda anaimbaga kule mafungu ya nini sijui watu wanatoa sadaka nini nini sijui anasema nini kule ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba labda anakataga ushuru hakuna, labda anadhulumu watu hakuna, labda anafanya hiki hakuna, lakini sasa tufanyeje? Kwa Mungu wake. Wakatafuta sababu kumwangusha kupitia Mungu wake. Hebu soma tena, imeisha kwani?
Mstari wa 6.
Twende tumalize.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mariwari wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Yote. Ndio.
Sasa mstari wa 8, sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kinachofuata ni nini? Kinachofuata, hawa watu wanataka wamwangushe sasa Danieli. Kwamba wanasema kwamba wakamshawishi. Unajua hata wewe ukiwa wewe uko vizuri, kuna watu watafuata tu, watakwambia bwana, wewe mbona ni mtu safi? Unaonaje tukikufanyia hichi kitu, wewe utakataa jamani? Unaonaje tukikutengenezea hata sherehe fulani hivi, uweze ukapata kila kitu fulani katika maisha yako, uweze ukapata viela rafiki yangu. Watu utasema lakini kweli nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi nitapata pesa, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima ufurahie useme sawa, nitafanya hivyo. Kwa hiyo hao nao wakatumia akili hiyo kwamba haiwezekani tuweke amri, tuweke kabisa kitu kwamba ili tumkamate Daniel lazima tukataze maombi ya watu kuomba nani? Mungu. Lazima tuweke amri ya kwamba watu wasimuombe Mungu, kwa sababu ndo kazi ya Danieli, ndo imani ya Danieli kumwomba nani? Mungu. Kwa hiyo sasa akasema yes, hapa hapa, kwa sababu yenyewe hayana hata imani ya Mungu ndani yao. Yanajua Mungu yupo lakini hayana hata haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akajua kwamba Daniel tutamkamatia hapa hapa. Ni lazima tutengeneze njia ya kwamba tumshawishi mfalme aweke amri kwamba mtu yeyote awaye atakaye amua kupiga magoti kumwomba Mungu wa mbinguni lazima achukuliwe sheria. Ila kama anaamua kukuomba wewe, anakuja anakusujudia kama hapa hivi. Baba, naomba sijui nini na nini na nini na nini. Huyo kawaida kabisa. Mfalme akasema yes, sasa nataka kutukuzwa. Hata yeye mwenyewe, hata Mungu hayumo, japokuwa alikuwa kidogo na unajua mfalme alikuwa kidogo na kaimani imani, ukisoma vizuri Biblia. Alimpenda kidogo Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpenda kwa sababu ya ile aliyokuwa nayo imani yake tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alimpenda sana kupitia kile kitu. Lakini sasa adui wamenyanyuka kwa ajili ya kuangusha kile ambacho kimeinuliwa. Amepata hatua kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Wanataka sasa wamdondoshe. Kwa hiyo sasa wakatumia ile akili ya kumwambia huyu mfalme kwamba mtu akiabudu Mungu au kitu chochote pasipokuwa kuabudu wewe, huyo lazima achukuliwe nini? Sheria. Tena ikiwezekana kabisa kwa siku 30. Wakajua Daudi siwaga na Daniel waga anaomba muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio siku 30 tu. Wakati wote anafanya nini? Anamuomba Mungu wakati wote. Sio siku 30 tu. Kwa hiyo akasema tu ndani ya siku 30.
Kwamba huyu mtu maana yake nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Maana yake kwamba ndani ya zile siku 30 wakisema siku 2 siku 10, wanafikiri kwamba Daniel ataacha, alafu siku zinazofuata atafanya nini? Ataanza kumwomba Mungu. Kwa hiyo wakatengeneza kwamba kwa sababu huwa ana kiu sana ya kumwomba Mungu, kwa hiyo lazima tutumie hata siku 30. Ni nyingi kwake. Hawezi akaacha kumwomba Mungu, lazima atamuomba tu nani? Hii umo umo. Utafanya tu. Kwa sababu wewe ndo kazi yako umo, utafanya tu. Kwa hiyo Daniel hakuacha hata ile ile siku ya kwanza ya tangazo, akaenda akapiga magoti, afu hakuna hata cha kufunga madirisha. Hiyo hiyo siku iliyotoka ya amri kwamba atakayefanya kitendo kile anatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Daniel pale pale akaenda ndani kwenye chumba chake akapiga magoti, tena anaelekea kwenye madirisha yaliyo wazi, akimwomba nani? Mungu, kwamba hili jambo sio jema hili. Haiwezekani nikashinda kukuomba Mungu ambaye unasimamia maisha yangu. Nitakuomba tu. Liwalo na tengeneza hivyo. Usimwogope mtu kwamba anakuzuia katika kazi yako. Unamwamini nani? Unamwamini Kristo Yesu. Simama katika Kristo Yesu. Yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Ndipo sasa Daniel akaomba, akaomba siku ya kwanza, anaendelea, haachi. Wakasema hata siku 30 hazijafika. Hapa hapa. Mfalme hukusema, hatukutanga tena. Biblia inasema kwamba atie nini? Muhuri. Kwa sababu sheria ya nini Wajemi na nani? Wamedi na nini? Waga haitenguki ikitiwa muhuri. Yaani mfalme hata asemeje? Kwa sababu watu wamekaa kikao wakajadili lile swala kwamba tukiweka muhuri hakuna mtu yeyote atakayeweza kuitengua hii adhabu. Lazima ifanye nini? Itokee tu. Lazima utaadhibiwa, kama ni kufa utakufa tu. Hakuna atakayeweza kuitengua adhabu. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana vile wakaenda kumshtaki, wewe mfalme, si tulitangaza hivi eh. Sasa mbona kuna mtu mmoja wa utumwani kule uhamisho, yeye kila siku ni kuombaga Mungu tu. Yeye hata hakuombi wewe, yeye anaombaga Mungu tu. Nani? Daniel. Aish. Roho ya mfalme kaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia ile habari roho ya mfalme kaumia. Ah, tena imekuaje? Imekuaje tena? Daniel huyu huyu. Akakaa siku ya kwanza wakamfuata mfalme, lakini tunakumbuka sheria haibadiliki. Lazima litimie. Kwa hiyo nataka kuambia kitu kimoja, huko utaenda kusoma sehemu mwenyewe kwa sababu ya muda umeisha. Huko utaenda kusema mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Unaposimama katika jaribu lako usikate tamaa. Mwambie Mungu yeye asimame katika maisha yako. Usiregeeregee tu kwamba eti utakaa chini utavuka kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Haiwezekani. Lazima usimame katika maombi. Ni kama vile alivyomwambia nani? Simoni. Lazima nikuombee imani yako isipunguke. Yaani usije ukaishiwa pumzi ukaanguka. Lazima imani yako ikae katika maombi. Inalindwa kwa maombi imani, hailindwi kwa kukaa tu chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua. Amua sasa kwamba unapotaka kufanya kitu lazima ushirikishe Mungu katika maombi. Yeye atakulinda, yeye atakuongoza kama alivyomuongoza Danieli. Mimi naishi hapo. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.